Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Asante kwa kuwa nasi na kuendelea kutuamini PONCIAN TV, lakini pia kutoa mchango wako wa mawazo kwa kuendelea kutoa komenti zako. Jina langu naitwa Maria Alphonse na sasa twende sambamba. Mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Yusuf Kunti Majala amejeruhiwa vibaya baada ya gari alilokuwa akisafiria kupata ajali. Ajali hiyo iliyotokea Jumatatu tarehe 24 Disemba maeneo ya Kilema katikati ya wilaya ya Chemba na Kondoa. Taarifa zilizothibitishwa na ofisa mmoja wa bunge mjini Dodoma ambaye hata hivyo hakupenda kutajwa jina lake zinaeleza kuwa katika ajali hiyo watu wengine wanne walifariki dunia. Afisa huyo ambaye anasema sio msemaji wa bunge anaeleza kuwa gari ambalo mbunge alikuwa akilitumia lilianguka baada ya kuchomoka tairi la mbele mkono wa kushoto wa dereva. Hapa namnukuu, aliweza kusema maneno yafuatayo: gari hili lilikuwa na watu 11, watoto 7 na wakubwa 4. Mheshimiwa Kunti ana maumivu makali sana ya kiuno na shingo. Alisema kufuatia hali ya mbunge huyo kuwa mbaya, ofisi ya spika imeanza kufanya utaratibu wa haraka wa kuhakikisha mara atakapofikishwa kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma aweze kusafirishwa yeye na majeruhi wengine kupelekwa jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, afisa huyo hakuweza kuwafahamu mara moja majina ya wale waliofariki dunia na au kujeruhiwa, bali taarifa kutoka kwa maofisa wa Chadema zinasema baadhi yao waliofariki sehemu kubwa itakuwa familia ya mbunge huyo. Kwa mashuhuda walioshuhudia ajali hiyo, walisema gari lililokuwa limembeba Kunti na ambalo limepata ajali lilikuwa na namba za usajili T 624 DPE lililokuwa likitoka Dodoma mjini kuelekea Kondoa. Dereva wa gari hilo alikuwa ni Stefano Masawe ambaye ni dereva wa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kati. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe ili uweze kupata the world notifications ya mambo ambayo yanatokea hapa hapa PONCIAN TV. Nikutakie siku njema ya Christmas na mwaka mpya. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.